Shalom. Kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18 na wa 19 na mstari wa 25, nasoma kwa msaada wa Mungu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari wa 25. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Amen. Napenda kusema na wewe kichwa hichi kinachosema USIJIWAZIE MABAYA WALA USIJIHUKUMU. Mungu anapotaka kumsaidia mtu, cha kwanza anashughulika na mawazo yake. Maana siku zote Mungu anatuwazia mawazo mema. Yeremia 29 mstari wa 11. Nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo ya Mungu juu ya mtu ni mawazo mema, na Mungu ameshaandaa mikakati na njia za kuyafanikisha yale mawazo alionayo juu yako ili yapate kutimia kwenye maisha yako. Lakini ukinzani ama changamoto ambayo inakinzana, inapingana na ile wazo la Mungu juu ya maisha ya mtu ni mindset, ni attitude, ni mtazamo na mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anawaza mambo mabaya. Mwanadamu sometimes anawaza kushindwa, amejikatia tamaa, anaongea kama mtu aliyekata tamaa, anaongea kama mtu ambaye hana future. Kwa hiyo wazo la Mungu linapokuja linakutana na upinzani wa mawazo ya mtu. Kwa hiyo katika Isaya Mungu anasema na watu wake ya kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita. Kinachonikwamisha mimi katika kuwahudumia ni ninyi, akili zenu hazitaki kuona future, hazitaki kuiona kesho ya baraka. Kwa hiyo msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyatafakari mambo ya zamani. Kama umekosea, ushakosea, huwezi kurekebisha. Kama umeumia, ushaumia. Kama umepigwa mahali fulani, ushapigwa. Kwa hiyo unahitaji kuzima mishale ya maumivu yaliyopita miaka kadhaa kwa kuitengeneza, kuipambania future yako ili ikupe matumaini. Na unapoweza kuyashinda yale mawazo yaliyopita, ukaanza kuwaza, kuwa na mtazamo chanya kwa siku zijazo, basi Mungu anaachilia kile alichokibeba kwa ajili yako kwa wepesi. Na Mungu anasisitiza watu kwenye ule mstari wa 25 anasema, mimi ninayafuta makosa yangu mwenyewe wala sizikumbuki tena dhambi zako. Kwa hiyo inampa Mungu shida kwamba yeye kashakusamehe, yeye kashasahau, anahitaji kumove on na wewe, anahitaji kuitengeneza kesho yako, lakini wewe umeshindwa kujisamehe, umeshindwa kusahau mambo yaliyopita. Kwa hiyo Mungu anasisitiza, kama mimi naweza kusamehe maovu yenu, mambo mabaya mlionitenda, mbona na ninyi msisahau mambo yaliyopita? Kwa nini Mungu anaweka mkazo katika hayo? Mstari wa 19 anasema, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Kwamba Mungu anataka watu wamwamini, waone hata kama uko kwenye jangwa, hata kama uko mahali pagumu, hata kama una makosa mengi, hata kama umefanyaje, uone kwamba unaweza kujirekebisha na Mungu akatenda miujiza, jambo ambalo hukutazamia kabisa, ukaona limefanyika kwa wepesi na jina la Mungu likatukuzwa kwenye maisha yako. Mungu akupe neema ujue kuweza kufuta kilichopita na kuitengeneza future yako kwa kukiri, kwa maombi na kwa kujituma. Amen.